Na idadi ya waliofariki kutokana na mafuriko humu nchini sasa imefikia watu 238 huku zaidi ya watu 240,000 wakiachwa bila makao. Katika kaunti ya Kakamega, familia 200 zililazimika kuhama baada ya mto Kipsangui kuvunja kingo zake. Aidha, wakazi wa Garissa sasa watasalia bila maji baada ya miundombinu ya kusambaza maji kuharibika. Na kama anavyoarifu Laura Otieno, serikali sasa imeamrisha wote wanaoishi kando ya vyanzo vya maji na mito kuhama ili kuepuka maafa yanayotokana na gharika.
Huku idara ya utabiri wa hali ya anga ikibashiri kuwa mvua itaendelea katika maeneo kadhaa, Wakenya zaidi wanakumbwa na hasara ya mafuriko katika sehemu mbalimbali nchini. Kwa sasa idadi ya walioangamia kutokana na mafuriko imefikia watu 238 baada ya watu 8 kufariki Jumatatu usiku. Takwimu kutoka msemaji wa serikali Isaac Mwaura zikiashiria kuwa watu 240,000 sasa wamesalia bila makao kufuatia mafuriko. Katika kanisa la Joy Baptist huko Likuyani, kaunti ya Kakamega, familia 260 zimekita kambi. Familia hizi zilihama baada ya mto Kipsangui kuvunja kingo zake Jumanne usiku.
Tuko na father in laws, tuko na daughter in law wanaishi hapo na tunarundikana mahali moja. Lakini kwa kimila ya Waluhya ifai msichana mkwe ama baba mkwe wakae mahali moja. Tunaomba tu mtusaidie kama serikali.
The current situation should be declared a national disaster. What we are having is uncoordinated efforts towards addressing these issues. That's why we find that the focus is where maybe the magnitude of the tragedy is high.
Vilevile, wakazi wa kaunti ya Garissa watakosa maji kwa muda usiojulikana baada ya miundombinu ya kusambaza maji kugubikwa na maji. Afisa mtendaji wa shirika la Gawasco akibaini kuwa uharibifu huo utachukua muda kurekebisha.
It was an advice from the Kenya Power and Lighting that on this level of water, because our main transformer is already submerged and some of the pumps are already submerged. So we were forced to shut down the system. So currently all the lines that were giving out Garissa water, they are all shut down.
Akizungumza alipokuwa akigawa chakula cha msaada katika kaunti ya Kisumu, msemaji wa serikali Isaac Mwaura alisema kuwa japo serikali inajitahidi kuwasaidia waathiriwa wa mafuriko, haitaruhusu mtu yeyote kurejea mita 30 karibu na vyanzo vya maji ili kuepuka maafa.
Nobody is going to be allowed to go back. This is an opportunity for us also to rectify poor urban planning so that then we get it right.
Kando na miundombinu kama vile barabara na reli kuharibiwa, serikali imebaini kuwa jumla ya ekari 7,000 ya mazao yameharibika shambani na mifugo zaidi ya 4,000 kusombwa na maji. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.